Akanikimbia bila taarifa. Aliondoka na vitu vingi sana. Nilianza upya, baadaye nikazoea ile hali. Anaanza kuniomba msamaha. Yaani hela siwezi toa mahari ya bilioni 1 kisa mwanamke. Tukio la mahusiano.
Yamefanyaje?
Mahusiano yaliniumiza kidogo. Maana nilikuwa na mpenzi, tulikuwa tunapendana sana. Tunapendana, nikamtambulisha kwa wazazi. Mwisho wa siku nikawa naishi naye. Hata kuishi naye ile kwa kuna ugomvi mdogo mdogo wa ndani ya nyumba yani. Ugomvi wa kawaida. Mwisho wa siku akanikimbia bila taarifa, bila taarifa yoyote. Nashangaa tunafika nyumbani simkuti. Natoka mishemishe nafika nyumbani naye hayupo.
Alichukua kitu chochote au aliondoka yeye kama yeye?
Aliondoka na vitu vingi sana.
Ulienda kusema kwao au kutoa taarifa kwao?
Sikuenda kwao, maana kwao sijaitambulisha kwao. Kwao kusema uende kwao ni mkoani. Ne.
Kwa hiyo humjui mtu yoyote wa kwao?
Anamjua tu, yani tulikuwa tunawasiliana kwenye simu, kunitambulisha kwenye simu, bwana mimi ni shemeji yenu nini nini. Lakini ile kuonana ile hapana.
Na hamjawahi kuzungumza tokea ameondoka, kuelezea sababu ambazo zimesababisha yeye kuondoka?
Hapana. Aliwahi kunitafuta kwenye simu. Anaanza kuniomba msamaha, japokuwa nisha move on, yani nimeshaachana naye. Kwa hiyo nilianza upya, baadaye nikazoea ile hali ya kuwa peke yangu.
Leo hii ikatokea ukawa kwenye mahusiano kwa muda mrefu na wewe mchumba wako akakwambia kwamba natamani tuingie kwenye ndoa, na mlivyofika kwa wazazi wa binti akakwambia kwamba anatamani mtoto wangu aolewe kwa bilioni 1. Kwa upande wako wewe uko tayari kutoa posa ya hela hiyo?
Hapana.
Kwa nini?
Yaani hela siwezi toa mahari ya bilioni 1 kisa mwanamke. Maana unaweza ukamunani mwanamke kumbe baadaye unajua kuna hata wazazi wakishachukua ile hela, yani hata baadaye kuwa na ugomvi mwanamke akarudi kwao, wazazi hawatajua kuna ugomvi, wataambia rudi bwana, tumechukula mahari, tumekula. Wewe kwa wewe rudi tu mtamalizane.
Kwa hiyo wewe kiasi chako cha mwisho cha mahari ni shilingi ngapi?
Kama 500,000 tu. Ni kumshauri. Nashauri yani tusiwe na tamani. Najua wanawake wengi sasa hivi mjini hapa wanakuwa na malengo yao. Yaani sio kama malengo yao ni kuingia kwenye mahusiano na kuoana. Hapana. Anaweza anakupendea kitu ambacho unacho kwa muda huo. Aweza ukawa na biashara mfano au pesa, baadaye ukafilisika naye anakuwa mahusiano yameishia hapo. Kwa hiyo tusipende kwa sababu tunacho sisi. Tusifanye kitu tulicho nacho kama mali au pesa au nini tukatafuta wanawake, hapana.
Hivi ni kiasi gani cha pesa unaweza ukamuonga mchumba wako? Na ni kiasi gani cha pesa huwezi kabisa kumpa mpenzi wako?
Inategemeana, lakini najua kuna wanawake wengine unajua huyu kabisa ana malengo na mimi, au huyu kabisa anaeleweka, hata nikimtumia 50,000 akiniambia niko mkoani nimtumie 50,000 anakuja, naweza nikamtumia nani, na hata asipokuja najua huyu baadaye naweza nini, huyo naweza nikamuonga hata 100,000.
Kwa hiyo kiasi chako cha mwisho cha kutoa cha kuonga ni shilingi ngapi?
Ile kawaida kawaida, inategemeana na hela naipata mimi. Sasa nikapata 100,000 nikaonga 100,000 hiyo hiyo.